Kutoka Dar es Salaam tuelekee mkoani Dodoma ambapo katika hatua nyingine Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaka miongozo itakayoandaliwa na wabunge baada ya kupata mafunzo kupitia miradi wa kuwajengea uwezo uzingatie kanuni na sheria za nchi ili kuleta tija kwa taifa.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo bungeni mjini Dodoma katika hafla fupi ya uzinduzi wa mradi wa kulijengea uwezo bunge uliofanyika mara baada ya shughuli za bunge kuahirishwa, na kusema kuwa uboreshaji wa miongozo hiyo utasaidia utekelezaji wa taasisi mbalimbali hapa nchini. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
LSP2.
Ni hafla fupi ya uzinduzi wa mradi wa kulijengea uwezo bunge unaofadhiliwa na Shirika la Maendeleo ya Dunia UNDP, ambapo maafisa kutoka serikalini na taasisi binafsi wakishuhudia uzinduzi huo. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaka miongozo itakayoandaliwa na wabunge baada ya kupata mafunzo hayo kupitia mradi wa kuwajengea uwezo uzingatie kanuni na sheria za nchi ili kuleta tija kwa taifa.
Ni wazi kwamba matumizi ya miongozo iliyotayarishwa na itakayotayarishwa na kuweza kupitishwa kwa umakini itasaidia sana katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi yoyote ile hapa nchini. Hivyo naomba nisisitize kwamba utayarishaji wa miongozo hiyo uzingatie kanuni na sheria zetu ili kuleta tija.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa mradi huo ambaye ni katibu wa bunge Thomas Kashililah amesema mradi huo unatarajiwa kudumu kwa kipindi cha miaka 5, huku spika wa bunge Job Ndugai pamoja na mwenyekiti mwenza wa bodi ya mradi huo Dr. Tulia Ackson wakieleza uwajibikaji wa mradi.
Kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2017, yani mwaka huu, hadi mwaka 2021 ili kulijengea bunge uwezo katika maeneo yafuatayo: masuala ya utungaji sheria na uendeshaji wa bunge, usimamizi wa bajeti ya serikali, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za bunge na usimamizi wa shughuli za serikali kwa ujumla.
Tumepata uwezesho kifedha wa kutoka, tutakuwa tukipata wa kutoka serikali za Uingereza, Ireland, Denmark na Sweden, ambao wao wameipa fedha UNDP, ambao kupitia wao ndio tumetengeneza mradi huu kwa pamoja, ambao utakuwa unatuongezea pale ambapo tunakuwa tuna upungufu kidogo katika kuwezesha wabunge, hasa katika mafunzo ya aina mbalimbali wanayohitaji wao kadri watakavyoainisha wao wabunge wenyewe.
Kwa kipindi kifupi nilichofanya kazi na bodi hii, naweza kukuthibitishia Mheshimiwa Spika kwamba wajumbe wa bodi wamejipanga vizuri katika kuhakikisha matarajio ya mradi huu yanatimia. Aidha, bodi ya mradi imejipanga kuhakikisha kunakuwa na mipango na mikakati mizuri ya utekelezaji wa shughuli za mradi. Bodi inahakikisha mafunzo yote yanayotolewa kupitia mradi huu yanakuwa na tija kwa waheshimiwa wabunge na watumishi wa bunge.
Semina zinatupa namna gani ya kuisimamia serikali na namna gani ya kuishauri na sisi kama wabunge kuisimamia serikali. Kwa imani yangu mimi na imani ya wabunge wenzangu, tutafanya vizuri zaidi kupitia mradi huu ambao
Uzinduzi huo pia umehudhuriwa na mabalozi kutoka nchi wa hisani. Tatu Abdallah, TBC, makao makuu Dodoma.